Kwa majina ni Pastor Irene Maria, nimeokoka na mpenda Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu, baba yetu Bishop James Maina. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni tarehe 6, kama vile nilivyowaahidi ya kuwa tutakuwa na ibada ya nguvu, ibada iliyo na moto wa Roho Mtakatifu, ibada iliyo na mafundisho ya Kristo, ibada inayoongozwa na Roho wa Mungu, ibada ambayo imefika tarehe 6 mwezi wa 3, mwezi wa 4, 2025. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo siku ya leo tunahubiri kuhusu nini? Wale ambao wanajua tunahubiri kuhusu nini? Maana mko na posters. Hiyo poster inasema leo tunahubiri nini? Theme yake. What is the theme? Aha. Leonard. Microphone Smith. Leonard. Leo tunahubiri kuhusu nini? Tusomee theme. Sharon. Theme inasema nini? Sharon mwenye anajua anakuja kusikiliza nini? Ehe. Sharon, theme yetu inasema nini?
God is a God of orders.
God is a God of order. Ni kwa njia gani Easter Church mnaweza sema ya kuwa Mungu ni Mungu wa mipango? God is a God of order. Order inamaanisha mipango. Mipango. Kama vile ukienda kwa hoteli utakuta kuna mipangilio ya hiyo hoteli. Kuna hoteli ukiingia utaenda ukae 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 mpaka usiku, na hakuna waiter atakuja kukuuliza unataka nini. Maana nafikiria unakaa hapo upigwe na baridi hiyo, upigwe na kabaridi, kwa sababu order ya hiyo hoteli ni receipt. Uende ubook kitu, kama ni kuku ichinjwe ama ichukuliwe kwa fridge, upikiwe haraka na stima uletewe. So ukienda ukikaa kwa viti, wale waiter watafikiria kuwa uko pale ili ukingojea chakula yako. That is the order of that hotel. Ukienda kwa shule utakuta ikifika saa 6 ndio kengele inalia, watoto wote watoke waende wakakule chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio order. Kila ikifika saa 6 kesho, saa 3, saa 10 kuna kengele itagongwa. So that is the order of that school. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vile walimu watatoka wakienda kufundisha. Hiyo ni order ya hiyo institution. Bwana Yesu apewe sifa. Na theme yetu ya leo inasema God is a God of order. God is a God of order. Smithe njoo hapa. Kanana njoo hapa. Leo ni njoo hapa. Mwende njoo hapa. Lee Smith. Sharon njoo hapa. God is a God of order. God is a God of order. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu aliumba Dunia, kitu ya kwanza Mungu aliumba dunia na akaumba kila kitu ile unaona katika dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya kwanza Mungu akawekea dunia hii mipaka, kama vile bahari akaiwekea mipaka, usikuja kwa wanadamu ukafunika wanadamu. Akaweka jua, akaweka onda ya jua ya kuwa ikifika usiku, wewe jua ndio utafanya mchana, wewe jua ndio utafanya kazi. Ikifika usiku, na wewe mwezi, mwezi ni onda yako, ukuje na wewe uangazie wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akafanya hivyo, akamalizana na dunia. Akaja kwa vitu akakuja kwa mwanadamu, akasema, na wewe mwanadamu, kitu ya kwanza nitakuumba kwa umbo lako. Nitakuumba kwa nini? Kwa umbo langu mimi kama Mungu. Nitakuumba kwa umbo langu mimi kama Mungu. Kitu ya kwanza nitakupatia masikio mawili kama vile mimi niko na masikio mawili, na hakuna mwanadamu atakayezaliwa duniani ambaye atakuwa na masikio matatu. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mwanadamu nitampatia miguu miwili, na hakuna mwanadamu katika hiyo dunia atawahi zaliwa na miguu mitatu. That is the order of Christ. Wamama nitawapatia hii mtungi ya maziwa ya watoto mbili, na hata ukizaa kimtoto kiko kama hii meza ama hii nyumba, hautaongezewa ikuwe tatu ndio ishibe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kila kitu akaweka similar, kila kitu akaweka by order. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mwanadamu akirefuka akifikia kiwango fulani asiendelee kurefuka tena, hata akikula nini asiongeze urefu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata akikula nyama, hata akilamba ice cream kila siku asiongezee urefu. Hiyo ikawekwa. Akasema kuna wanadamu wanapenda kukula sana, nao wanadamu nimeweka limits, wasiwe nenepa kama hii ghorofa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hakika kuna watu wanaweza kukula. Akaweka limits, akasema ukikula ukifikia kiwango fulani ushibe na usiendelee kukula tena ama utapike. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kutapika ikawekwa ndio mwanadamu asikule tena. Bwana Yesu apewe sifa. So kama wewe Smith unaweza kula sahani ngapi ya chakula? Yaani kupikiwa pilau kama ile tulikula kwa misho, I think ilikuwa very sweet.
Naweza kula sahani mbili.
Sahani mbili peke yake? Hapana, si tano. Hata ujichagulie nyama.
Kama ni nyama na pisha tano.
Microphone. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kukula sahani ngapi?
Naweza kula sahani mbili kama pilau ina nyama, lakini ikiwa na nyama naweza kupisha nne ama tatu.
Tatu. Kama pilau iko na nyama anaweza kula sahani tatu. Kwa nini huwezi kukula kisufuria yote na ile njaa uko nayo?
Haiwezi tosha kwa tumbo.
So Mungu aliweka limitation. God is a God of order kama kwa tumbo ya binadamu. Akasema kwa sababu kuna mwanadamu anaweza kuwa ako na njaa, alafu akienda kwa harusi anabeba panga, anasema mkae kando, anataka wakati chakula imeanza kupakuliwa, anasema kaeni kando, kila mtu anakula sufuria kilo 25 ya mchele yote anamaliza. So ili kusikuwa na vita kama hizo, ama ili kukuwa na sharing, ili kukuwa na sharing kwa wanadamu, ndio Mungu akaweka limitation ya kukula. Hawezi kukula kisufuria ukamaliza. Hata unaweza kunywa soda moja ya Fanta ukamaliza, ukasema nipee ya pili, lakini hawezi enda mahali inatengenezewa uingie kwa tanki ukunywe yote. Bwana Yesu apewe sifa. So kitu ya kwanza Mungu aliweka Limitation kwa urefu. Mwanadamu ambaye ni mrefu sana duniani ako na futi ngapi? Futi 7. Futi 7 ndio mtu labda ako na fiti nyingi. Na yule Goliath wa Kenya, sikuangalia futi kama ako na ngapi, lakini na I think hawezi fikisha 9.
Kuna 8.
Ako na 8 feet. So kama ako na 8 feet, angalia hakuna mtu anaweza kupita 8 feet. Wanaweza pewa sifa. Hata ukunywe nini, hata ukule nini, hawezi pita 8 feet. So that is the order of God, that mwanadamu yeyote atazaliwa katika hii dunia asipitishe 8 feet. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko na masikio mangapi? Mwenye ako na masikio mawili ainue mkono. Mwenye ako na masikio 6 ainue mkono. Mwenye ako na masikio 25 ainue mikono. Mwenye ako na masikio 40 ainue mikono. That is the God's order. Hata miaka ishe 50, hata miaka ishe 3000, hakutawahi kuwa na mwanadamu ambaye atazaliwa na masikio masita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani ako na vidole vitano? Ainue mkono. Unaona, it is a God's order that hii mkono alikupea vidole vitano. Huu mkono pia amekupea vidole vitano. Ukiangalia kwa mguu ni vidole 5. Ukiangalia mguu mwingine ni vidole 5. So it is a God's order that kila mwanadamu akuwe na vidole 5 vya miguu na akuwe na vidole 5 vya nini?
Mikono.
Nani ako na macho 6? Sharon, yako ni ngapi? Mawili. Hakuna mwanadamu anaweza kuzaliwa na macho 6. Wanaweza pewe sifa. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kuzaliwa na macho 6. So God is a God of order. In everything he does, he did it in an orderly manner. Wanaweza pewe sifa. Ndio sasa kusikuwa na kelele, wanaweza pewe sifa. Maana sasa kama nikapua ni kama hii hapo. Ndio usiniulizane, mbona nilipasua mdomo hapa kwa pua? Mbona nilipasua mguu hapa kwa pua? So God is a God of order. Na hiyo order unaona kwa Mungu alipatia mwanadamu, ndio order anataka kumwabudu nayo. Wanaweza pewe sifa. There is order of praising God. Ukiangalia kitabu ya Second Chronicle 20:20, Josafati akaambia watu wale walio wanajua kuimba vizuri wakae hapo mbele. Hata kwa kuimbia Mungu kuna order. Wanaweza pewe sifa. Ndio malaika wale watakuja kuangalia waone order hiyo Mungu ameweka, ama wafurahie hiyo order. Wanaweza pewe sifa. Wana wa Israeli, watu ambao walitoka kwa uhamisho, akaletwa kwa wana wa Israeli. Biblia inasema hawakujua ukawaida wa Mungu. Pia Mungu ako na kawaida zake ambazo ziko in orderly manner. Wanaweza pewe sifa. Kama ni kumwabudu, umwabudu asubuhi. Ikifika saa 3 umwabudu. Ikifika saa 6 umwabudu. Ikifika saa 10 umwabudu. Ikifika saa 2 ya usiku umwabudu mpaka saa 3. Ikifika saa 8 umwabudu mpaka saa 11. That is a order of prayer. Bwana Yesu apewe sifa. So hapa duniani chochote kile mnaona kiko na order. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna macho mangapi, Sharon?
Mbili. Mbili.
Sidi macho ngapi?
Mbili.
Mwende macho ngapi? Leonard?
Mbili.
Lee?
Mbili.
Sharon? Wangui? Sharon huko? Mary? Macho mangapi? Macho mangapi uko nayo? Uko na macho mangapi mama? Ako na macho mawili.
Easter Church?
Mawili.
Uko na macho mangapi?
Mawili.
Is God a God of order?
Yes.
Is God a God of order?
Yes.
Yes, naomba mkae, Mungu wa amani atazidi kuwabariki na Mungu wa amani atazidi kuwaonekania.
Amen.
Naomba Sharon nisomee kitabu ya Job 14 mstari wa 5. Kitabu ya Job 14 mstari wa 5. Kitabu ya Job 14 mstari wa 5. Kitabu ya Job 14 mstari wa 5.
Siku za mwanadamu zimewekewa mpaka, umekwisha kutangaza idadi ya miezi yake, na kuweka mpaka ambao hawezi kuuvuka.
Number one, siku za mwanadamu zimewekewa mipaka. So katika kuishi kwako ujue uko na siku ambazo hauwezi kuongezea hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Ujue kila mwanadamu ako na siku zake ambazo ataishi hapa duniani, na zikiisha hautaongezea hata siku moja. Wakati siku zako zimeisha, hakuna hata siku moja itazidi tena kuongezeka, kwa sababu siku zako zenyewe zimewekewa mipaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe. Mwanadamu amewekewa mipaka katika siku zake za kuishi na miezi yake ya kuishi hapa duniani. Miezi imeamriwa, utakufa mwaka wa 5, mwezi wa 6, tarehe fulani fulani. Tarehe ndio Mungu hakusema, lakini mwezi anajua. Mwezi fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, mtu fulani atakufa. So hiyo katikati hiyo mwezi utakuwa unatembelewa na malaika wakikwambia duniani si kwako, wewe ni msafiri. Ndio utaanza kusema, oh, nimeota usiku na kujiwa, nimeona watu wakiniambia eti twende mbinguni, eti nimeota na babangu akiniambia njoo twende, kwa sababu huu ndio mwezi ambao unaondoka. So mpaka ukuwe na signs za kukuonyesha kuwa utaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi ambao nyanyangu alikufa mwezi wa 8, alikuwa anasema mimi siwezi kukufa na mimi nitaenda mbinguni na mwili. Alikuwa na miaka 107. Lakini mwezi wa 8 ulipofika kila kitu ikachange. Nikiongea na yeye ananiambia, Yoyo, uko salama? Sina neno, lakini ningeomba uniletee tumbosho kwa kupanda, na ningependa uniletee tongomani ikiwa ni kule. Kila alikuwa ananiambia kila siku nataka kuja Mombasa. Stori za Mombasa sikuambiwa hiyo siku mwezi wa 8 ulipofika. Sikuambiwa eti tena nataka niende Mombasa nikaogelee. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia mamangu, Mama Mary, saa hii mimi nimekubali hata kukufa. Nilikuwa sitaki kukufa, lakini saa hii nimekubali kukufa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu miaka yake ilikuwa imeamriwa na mwezi wake wa kuondoka ulikuwa umeamriwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima yeye mwenyewe akiri, lazima yeye mwenyewe akubali kulingana na vile roho yake inamwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna vitu ambavyo zimewekewa limitation. Andika 1, God creation. Mungu aliweka orders in creation. Mungu akaweka order in consuming. Kwa ulaji hauwezi kukula zaidi ya vile Mungu aliweka kipimo. In God's creation, in consuming, order of body size, hata body size iliwekwa.
Unaona hakuna mtu anaweza kuwa na size ya hilo, ama kuna mtu anaweza kuwa na size ya ng'ombe ndume. Yaani kuna size ya mwanadamu imewekwa na Mungu ambayo ukipitisha hata miguu yako haiwezi kutembea tena. Miguu yako itakuwa mizito kiwango hauwezi kutembea. So kuna body size, umewekewa kipimo kwa nini umewekewa kipimo mpaka kwa kuishi. Hauwezi kuishi kuliko yaani beyond ile miaka Mungu alikuwekea uishi. Kitu ingine, mipaka ya kusifu, ya kujisifu, hata kujisifu, hata kuongea kwako Mungu amekuwekea mipaka. Kuongea Mungu ameweka mipaka, kuna vile hauwezi ongea zaidi ya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna wanadamu wanapenda kujisifu sana, ya kuwa mwaka ujao nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi, lakini Mungu akaweka mipaka, akasema kuna vitu zingine hamstahili kuongea, hustahili kusema eti kesho nitaenda town, eti kesho nitaenda Meru. Sema Mungu akipenda nitaenda. Bwana Yesu apewe sifa. So tumewekewa mipaka mpaka ya kujua kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hustahili kujua mambo ya kesho. Mambo ya kesho ni mambo ya Mungu. Wewe unastahili kujua mambo ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mambo ya kesho ni mambo ya Mungu. Ndio maanake wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda vitani wanashindwa, Mungu alikuwa anawaambia tazama, kesho ndio mtaona utukufu wangu. Maana leo siku ni yako, lakini kesho ni siku ya Mungu. So Mungu amesema usijisifu kupita kiasi. So tumewekewa mipaka ya kuangalia huko mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ya kujisifu mpaka kujisifia kesho. Hiyo tumewekewa mipaka. Number 7, number 6. Mipaka ya kuzaa. Mwanadamu amewekewa mipaka mpaka kwa kuzaa. Kuna kiwango ya hesabu hawezi kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mwanamke anastahili akuwe na watoto wangapi? Yule mwanamke amezaa watoto wengi, mwanadamu, mwanamke ni watoto wangapi Sharon? Wa kijiji chenu? Mama Amina ndiye alikuwa na watoto wengi, alizaa wangapi? Mimi katika kijiji yetu ya Meru, Kangeta Ward, mwenye alikuwa na watoto wengi mwanamke alikuwa na watoto 12. Huyu ndiye alikuwa ameweka record, watoto 12, na wote walikuwa genius. Hakuna mtoto alikuwa apiti kwa mitihani. Bwana Yesu apewe sifa. So sijui huko kwenu, lakini najua hakuna mwanamke amezaa watoto 30. Leonard, kuna mwanamke umesikia amezaa watoto 30? Eh? Kuna ng'ombe umesikia imezaa watoto 6? Ng'ombe. Kuna mbuzi umesikia alizaa watoto 12? Eh? Kuna ng'ombe, hata mbwa hawezi kupitisha watoto 6 ama 7. So kuna limit mpaka ya kuzaa. Na hata akiendelea kuzaa 6 6 6 6 6 atafikisha kama 42, hapo ndio itakuwa mwisho. Hawezi kuongeza tena wafike 100. So kuna limitation mpaka kwa kuzaa. Hawezi pitisha ile kiwango Mungu aliwekea mwanadamu azae. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanaume ndio anajua anaweza zaa watoto 1000. Mwanaume anaweza 1000. Lakini mwanamke mwisho wa kuzaa I think ni watoto kama 15. Huyo amejitahidi. Akifikisha 15 amezeeka. Hawezi enda beyond that. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So imewekwa limitation ya kuzaa. Umeona ndovu amezaa watoto 50? Akizaa ni mmoja, akizidi ni wawili. So kuna mipaka ya kuzaa. Tumesema God creation ni kuna mipaka, in consuming kuna mipaka, orders Orders of the body size, order in body size, mipaka ya kusifu, ya kujisifu, mipaka ya kuzaa. Number 7, order of working period. Tumewekewa mpaka period ya kufanya kazi, hauwezi fanya kazi zaidi ya hiyo, na ukifanya kazi zaidi ya hiyo utaanguka na usingizi. Unaweza sema leo nitafanya kazi kutoka asubuhi mpaka kesho tena sitalala, lakini huwezi kufanya hivyo. Utafanya kutoka asubuhi mpaka saa 5. Umejitahidi ni za saa 5, utaanza kusinzia hapo, maana iliwekwa oda. Ikifika masaa fulani mwanadamu alale. Bwana Yesu apewe sifa. Iliwekwa orders. Tusomee Zaburi 104 mstari wa 20. Iliwekwa order mpaka ya working period. Zaburi 104 20 to 23. Zaburi 104 20 to 23.
Unaleta giza, kunakuwa usiku.
Unaleta giza Mungu, kunakuwa usiku. Hiyo namba 20, 104 20. Mungu anasema, Daudi anasema, wewe Mungu unaletanga giza. So kuna oda ya kuleta giza. Kile ikifikia jioni, giza likuje. Wanaweza pewa sifa. So wewe Mungu uko na oda ya kuleta giza. Endelea.
Wanyama wote wa mwituni huzurura.
Sasa unapoleta giza, kuna oda nayo, wale wanyama wote wa msituni watoke kwa mapango yao waanze kuzurura. So usiku imewekwa as order, wale wanyama walikuwa kwa mapango kwa msitu watoke waanze kuzurura. Kile ikifika usiku, wanyama watatoka kwa mapango waanze kuzurura. Wanaweza pewa sifa.
Amen.
Wewe Mungu unaleta giza, that is order of darkness. Wale wanyama wa msituni wote watoke wakutane na hiyo giza, maana hawataonekana na wanadamu, waanze kuzurura. Ehe.
Simba hunguruma kwa mawindo yao,
Simba na yeye anaanza kuguruma ili apate chakula kwa giza. Ehe.
na kutafuta chakula chao kutoka kwa Mungu.
Sasa hapo giza inapokuja, hebu tusomee yote sasa.
Unaleta giza, kunakuwa usiku. Wanyama wote wa mwituni huzurura. Simba hunguruma kwa mawindo yao na kutafuta chakula chao kutoka kwa Mungu.
So unasikia hiyo order. Mungu analetanga giza, akileta giza, wanyama wote wanatoka huku mapango, wanaanza kuzurura wakipigia Mungu kilele, wakihitaji chakula chao kutoka kwa Mungu. Tuendelee.
Jua huchomoza nao huondoka.
Jua linapochomoza, wakati jua tu imechomoza, hao wanyama wote ni oda yao warudi tena kwa mapango. Bwana Yesu apewe sifa. Order is this: usiku watoke kwa mapango, waitishe chakula chao kwa Mungu. Jua likichomoza, warudi tena kwa mapango, ndio mwanadamu naye aamuke. Mwanadamu naye akiamuka aende kwa mtumishi wake. So there is order of working period. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu hastahili kufanya kazi usiku, na wanyama nao wa mwituni hawastahili kuamuka na kuanza kukula mchana. Mchana ni walale, ikifika usiku watoke kwa mapango waanze kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee Sharon.
Jua huchomoza nao huondoka, hurudi na kulala katika mapango yao. Kisha mwanadamu huenda kazini mwake, katika kazi yake mpaka jioni.
So jua linapochomoza, mwanadamu naye hutoka anaenda katika utumishi wake mpaka jioni. So ukiangalia vizuri, unaona there is order of working. There is order of working period. Mwanadamu astahili afanye kazi usiku, maana atainterfere na wanyama wa porini. Leo wanyama wa porini astahili kukula kazi ya chakula chake mchana according to the order of Christ. Bwana Yesu apewe sifa. So wanadamu wanafanya makosa makubwa wakati wanafanya kazi masaa ya wanyama. Bwana Yesu apewe sifa. Masaa ambayo ilipatiwa wanyama waitishe chakula chao kwa Mungu, mwanadamu akaigeuza, akaifanya masaa yake ya kutafuta chakula chake. Semeni shetani ashindwe. Hiyo ni number 7, order of working period. Number 8, in feeding. Hata kwa kukula Mungu aliweka order. Kwa kukula Mungu aliweka orders. Mungu akasema hivi, order ni kuwa hawa ndege unawaona wakirandaranda hapa, Mungu amewawekea vile watakula. Samaki ambao wako baharini, Mungu ameweka oda yao vile watakula na washibe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hakuna siku utakosa miche hii inamea katika ardhi, hakuna siku utaikosa. Na si mwanadamu anapanda. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukinyesha utaona nyasi imejaa kila mahali. Hiyo nyasi unaona ikijaa kila mahali, ita nini? Itakuwa na itapata mbegu ambayo itakuwa ni chakula ya ndege. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Mungu ameweka order vile ndege ataweza kukula na ashibe, vile mwanadamu ataweza kukula na ashibe, vile samaki baharini watakula na washibe, na vile wanyama wa porini watakula na washibe. Ndiposa akaumba mnyama ambaye anakula nyama peke yake, na akaumba mwingine ambaye anakula nyasi peke yake. Angewezekana aweke wote wakikula nyama, maana watakulana wamalizane. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kama ingekuwa kulungu anakula nyama na simba anakula nyama, ingekuwa simba akiuma kulungu mguu na yeye kulungu anamuuma sikio na anameza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu akaweka huyu hawezi kubali kusikia damu, lakini huyu anapendezwa na damu. Bwana Yesu apewe sifa. Simba yeye anakula nyama peke yake. Labda kama hakuna nyama anaweza kula ni tunyasi tudogo tu hivi, anaenda anakula. Mshaiona mbwa akikula nyasi? Mshaiona anakula kalipu kamoja kanyasi? Hawezi kukula ashibe. Akikula hiyo siku mbili simba amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini chakula yake, oda yake ni akule nyama na akunywe damu. Bwana Yesu apewe sifa. So Mungu amewekea simba chakula kama vile wewe mwanadamu umewekewa mbuzi, kama vile wewe mwanadamu umewekewa kuku. Usione eti simba anaweza kula msitu akamaliza, hawezi. Kama simba anaweza kula kwa msitu akamaliza au kuduku, kwa nini umalizaji kuku? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ukulangi kuku waishe, Sharon? Kwa nini ukulangi mbuzi waishe? Kwa nini ukulangi ng'ombe waishe? Sio simba amewekewa hizo antelope akulange pole pole. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna siku zitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mali zinazo Mungu anafanya zinazaana kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio simba asikose chakula, ndio chui asikose chakula. Hii nyasi nayo inamea inakuwa nyingi, ndio kulungu naye akule apate nyama za kuliwa na simba. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna method ambayo Mungu aliweka, ama kuna vile Mungu alipanga mipango yake, because he is a God of order, ndio kila kiumbe katika ardhi kishibe. Angalia huku hao wadudu huku chini wanakulanga inzi, wakiona inzi kamdudu kama kachunguchungu chunguchungu kamewekwa Hiyo kakikuuma unasikia hiyo uchungu. Ndio wakishika kitu ka inzi hivi, kakiuma inzi, hiyo inzi inajawa uchungu mwili mzima na hawezi tembea tena. Anakuwa chakula ya kachunguchungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu amehakikisha chunguchungu lazima akule. Nchi hiyo inzi lazima kama achi chakula hapo ndio inzi naye akuja akule. Sio kila kitu imeandaliwa vile itakula na itashiba. Hakuna kitu kwa dunia hii inalala njaa. Amen, Sharon. Ushaiona nchi amelala njaa? Kuna chakula kwani anapika? Kuna kuni ananunua? Kuna maji anachota? Lakini umeandaliwa wewe mwanadamu kama oda. Masaa 7 nchi akule ashibe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama utampatia chakula, itaanguka chini tu by order of Jesus. Akute akule. Tusomee Zaburi 104 mstari wa 29. Mstari, amen. Hiyo ndio iko na hiyo working bado period. Oda ingine ambayo Mungu aliweka, nitawasomea hiyo ya kukula, hiyo ya feeding. Kuna oda ingine ambayo Mungu aliweka akahakikisha mwanadamu wewe utaniabudu na miaka yako ikiisha kutimia, miaka yako yenye Mungu alikupatia na miezi yako yenye Mungu alikupatia ikishatimia, Mungu anaondoanga uso wake kwako, anaangalia pande hii. Si alikuwa anakuangalia kila siku, sasa anakataa, anaangalia pande hii. Hapo unabaki unakufa. Tunaambianga watu kama si God's mercy hauwezi kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama si huruma za Mungu hauwezi. Maana Mungu akificha uso wake tu kwako umekufa. So kuna oda Mungu ameweka, miaka ya mwanadamu ikiisha, basi anaficha uso wake kwako unakufa. Zaburi 104 mstari wa 29. Hebu tusomee 28.
Wakati unapowapa wanakikusanya, unapofungua mkono wako wao wanashibishwa mema.
So hiyo ni feeding. Ile nilikuwa nawaambia mambo ya kukula vile Mungu ako na mipangilio, watu wote wakule. Hebu tusomee 24, tuanze 24. Hiyo ni feeding, alafu turudi hapo vile Mungu anafanyanga wanadamu wanakufa.
Ee Bwana, jinsi matendo yako yalivyo mengi, kwa hekima ulizifanya zote, dunia imejaa viumbe vyako. Pale kuna bahari kubwa na yenye nafasi tele, imejaa viumbe visivyo na idadi, vitu vyenye uhai vikubwa na vidogo, huku meli huenda na kurudi. Pia Lewiathani uliyemuumba acheze ndani yake. Hawa wote wanakutazamia wewe uwape chakula chao kwa wakati wake.
Yaani viumbe vyote ambavyo Mungu aliumba duniani, Biblia inasema wote wanatazama Mungu. Usione kama chunguchungu amtazami Mungu. Kitu chochote, Biblia inasema kitu chochote kiliumbwa na Mungu kinamtazamia Mungu akipea chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anawapea chakula. Somea tena, kila kiumbe mtazamia Mungu.
Pale Ee Bwana, jinsi matendo yako yalivyo mengi, kwa hekima ulizifanya zote, dunia imejaa viumbe vyako. Pale kuna bahari kubwa na yenye nafasi tele, imejaa viumbe visivyo na idadi, vitu vyenye uhai vikubwa na vidogo. Huko meli huenda na kurudi. Pia Lewiathani uliyemuumba acheze ndani yake. Hawa wote wanakutazamia wewe uwape chakula chao kwa wakati wake.
Amen. Wote wanakutazamia wapee chakula chao kwa wakati wake. Endelea.
Wakati unapowapa wanakikusanya, unapofungua mkono wako wao wanashibishwa mema.
Yaani wakati unawatazama, hebu tusome wakati
Wakati unapowapa wanakikusanya.
Wakati ukiwapatia wanakusanya.
Unapofungua mkono wako wao wanashibishwa.
Unapofungua mkono wako hivi wanashiba. Imagine. Yaani Mungu anawapea mnashiba. Wakati amefungua mkono, imagine Sharon. Mwambie Mungu nifungulie mkono wako. Maana Biblia inasema Mungu anapofungua mkono watu wanashiba. Wakati amefunga mkono hakuna kushiba. So namwambianga Mungu, nifungulie mkono. Eh? Nifungulie mkono nishibe. Nifungulie mkono nipate baraka zako. Easter Church. Sema ee Mungu uliyeumba mbingu na nchi,
Uliumba mbingu na nchi,
na kuomba adhuhuri ya leo,
na kuomba adhuhuri ya leo,
fungua mkono wako nione neema yako.
Nione neema yako.
Fungua mkono wako nipate kushiba. Fungua mkono wako nipate kushiba, nione neema ya nchi. In the mighty name of In the mighty name of Bwana Yesu apewe sifa.
Jesus. Jesus.
Tuendelee Sharon.
Unapoficha uso wako wanapata hofu.
Wanapata Hofu.
Hofu.
Yaani wakati Mungu amekuficha uso wake, ndio sasa unakumbana na mahangaiko. Sema ni shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
So ambianga Mungu, Mungu usinifiche uso wako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia inasema Mungu anapoficha uso wake unakumbana na hofu, ama unakumbana mambo ambayo yanakuogofya, unakumbana na mambo ambayo haikupatii amani wakati Mungu amekuficha uso wake. So ukiona vitu ambavyo havikupendezi, ukiona vitu ambavyo havifurahishi maisha yako, mwambie Mungu, kwa nini umenificha uso wako? Atakuelezea ni kwa nini. Angalia kitabu ya Ezra 10. Ezra alipoona vile dunia imehangaika na watu wamepata shida, akaagiza oda ya watoto, watu wazima, watu wote waingie madhabahuni waombe. Ndio Mungu akawaambia, shida ambayo imefanya nikawaficha uso wangu ni kwa sababu mmeoa wanawake wageni, na mimi siwezi kustahimili kukaa na nyinyi kama mko na watu ambao wanawafundisha kufanya nini? Kufuatilia miungu, eh? Ama kuvukisha ufumba, yaani kufanyia madhabahu ya kishetani shetani. So kuna wanawake wanaamini bila kwenda kwa mganga ama bila watoto wetu kufungwa mikono eti watarogwa. So akizaa mtoto wake lazima ampelekee mganga amweke kakamba hapa kwa mkono. Hawezi amini Mungu. Kuna watu wanaambiwa warejeshe kwa SHA. Hawezi amini Mungu anaweza mpatia maisha, yaani anaamini yeye atagonjeka. Watu kama hao ndio Mungu anakuambia usioane na wao, kwa sababu ni watu ambao hawaniamini, hawaamini kuwa mimi am the source of their health. Wanaamini dunia, wamekuwa marafiki wa dunia. Eti mimi naona afadhali nilipange 200 kwa mwezi, maana naweza gonjeka ama mtoto wangu akagonjeka ama bwanangu akagonjeka. Na ukitoa hiyo pesa 200 kwa miaka 3 na wewe hujagonjeka, bwanako hajagonjeka na mtoto wako hajagonjeka, itabidi wewe waambie watu wa SHA, mimi nimetoa pesa yangu muda mrefu na hakuna mtu kwa nyumba yangu amegonjeka, so nipigieni hesabu yangu munipatie. Na kwa sababu hauwezi kufanya hivyo, basi utakuwa umepatia shetani nafasi kubwa ya kuleta magonjwa makubwa ndani ya mwili wako. Semeni shetani ashindwe. Utakuwa umempatia shetani nafasi ya kuleta ugonjwa kwako, wakati umefikiria nimetuma hii pesa mwaka mzima na hakuna mtu amegonjeka. So unataka nini? Unataka nini wakati unaongea hivyo? Unataka kugonjeka. So you are demanding.
You are demanding illness in your family. So watu kama hao Mungu akasema sitaruhusu muoane na wao. Watu ambao hawana imani kwangu, watu ambao wamekuwa marafiki wa dunia, watu ambao wameshikwa akili zao na dunia, sitakubali muoane na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea Sharon.
Unapoondoa pumzi yao, wanakufa na kurudi mavumbini.
So Mungu imewekwa order. Mungu ndiye anastahili aondoe pumzi yako. Hakuna mwanadamu anastahili kuondoa pumzi ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu ako na hiyo order. Ukifikisha huyu akifikisha hii aondoke, huyu akifikisha hii aondoke, huyu mpe sima na pilau, huyu mpe kuku na nyama, huyu mpe omena na sima. Sio kama vile unaweza enda kwa hoteli ukaweka order, pia Mungu ameweka order ya kila mwanadamu wakati ambapo anastahili kukufa na kurudi kwa mavumbi. Hiyo ni namba ngapi? 26 ama 25?
30.
Somea 28. Unapokunjua mkono wako,
Wakati unapowapa wanakikusanya, unapofungua mkono wako wao wanashibishwa mema.
wanashibishwa mema.
Unapoficha uso wako wanapata hofu.
Unapoficha uso wako Mungu, wanadamu wako wanapata hofu. Tuendelee.
Unapoondoa pumzi yao wanakufa na kurudi mavumbi.
Unapoondoa pumzi yao wanakufa na kurudia mawingu mavumbi. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tusomee kitabu ya Ayubu pia 14:6, order of living. Kuna order of living. Za Ayubu 14 mstari wa 6. Order of living.
Hivyo angalia mbali umwache, hadi awe amekamilisha muda wake kama mtu aliyeajiriwa.
Yaani mwanadamu lazima akamilishe muda wake kama vile mtu alivyoajiriwa. Hivyo ndio mwanadamu amewekewa limitation ya kuwa wewe nitakuajiri miaka 5. So Mungu pia ameweka oda ya mwanadamu kuondoka duniani kama vile mtu anavyoajiriwa. Muda wake wa kuajiriwa ukiisha, unaondolewa kwa kazi. Kuna watu wameajiriwa kwa Kenya Ports Authority na wako na miaka ambayo imeamuriwa na hiyo kampuni ndio utafanya kazi hapo. Hiyo miaka ikianza ikitimia tu, unaambiwa huu ndio mwaka wako wa mwisho, unafanya kazi, unaondoka. Tusomee tena Sharon, namba 6.
Hivyo angalia mbali umwache
Hivyo angalia mbali umwache
hadi awe amekamilisha
Kama mtu aliyeajiriwa.
mpaka akuwa amekamilisha miaka yake kama mtu aliyeajiriwa. So mwanadamu lazima akamilishe miaka yake kama mtu aliyeajiriwa. Ukiangalia kitabu ya Ecclesiastes 12:13, Ecclesiastes 12:13 inasema the whole ama mambo yote ama conclusion ya hizo mambo zote ni wewe ukeep God's commands. Maana Mungu yeye ameweka order ya kila kitu ambayo itafanyika duniani. Yeye Mungu ameweka order ya kitu yoyote ambayo itafanyika duniani. Sasa ni wewe na wewe ujitahidi ufanye nini? Utimize mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ako na order. Ukikataa kumwabudu utakufa. Ukiheshimu baba yako na mama yako utakuwa na uweli. Hiyo ni order ya wote ambao wanaheshimu baba zao na mama zao.
Sifa. Tusome Ecclesiastes 12:13. 12:13.
Hiyo ndiyo jumla.
Hiyo ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Rudi nyuma tusomee kidogo. Because of the microphone, simama urudi nyuma kidogo tusomee vizuri. Ecclesiastes 12:13.
Hiyo ndiyo jumla.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yame.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, ikiwa njema au baya.
Hatusikie Sharon. Tusome.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Njoo hapo tusomee vizuri. Najua hakuna neno ustahili kulisoma na usilipunguze na usiliongeze.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya.
Somee tena namba 13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Bwana Yesu apewe sifa. So katika hiyo mambo yote tumeongea that God is a God of order. Jumla hizo mambo zote unasikia zikiongewa, sijui nini sijui nini, yaani kile kimeshikilia ni wewe umche Mungu na ushike amri zake. Kumcha Mungu ni kumwabudu Mungu. Umwabudu Mungu, you are God of fire, you are God of heaven. Wewe ni Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliye na uwezo, wewe ni Mungu uliye na nguvu. Huyo ni kumcha Mungu, kumwonyesha the great yes. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ingine ni ushike amri zake. Yaani kwa mambo yote tumeongea, sijui oda imewekwa nini imewekwa, Mungu ameweka akihakikisha ya kuwa mwanadamu yoyote inamfaa amche yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Oda imewekwa ya kukula, ndio usikae kukula kutoka asubuhi mpaka jioni, upate nafasi ya kukula uondoke kwa mwabudu Mungu. Order of working a period, ndio ufanye kazi urudi ukamwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo oda zote zilifanywa ndio mwanadamu mwisho wake akuwe ni kumwabudu Mungu na kushika amri zake. Mtu ambaye alisema hivi anaitwa Sulemani, na ndiye mtu aliomba Mungu hekima na busara. Akasema haya mambo yote umeona yameandikwa kwa Biblia, mwisho wake ama ansa yake, Mungu alifanya hizo vitu zote akiwa na aim, wewe umwabudu na ushike amri. Ukikataa kumwabudu na ukikataa kushika amri, Basi mambo haitakuendea mzuri. Kama ndiyo kukula, hautakula with the order of Christ. Kama ni kubarikiwa, hautabarikiwa na hizo orders Mungu aliweka, kwa sababu umevuka mipaka, umekataa kuingia katika order. Tuseme wanafunzi wanakula chakula, wewe umeenda kuchukua kitabu nyumbani, nani atakuwekea chakula? So kama utaenda na orders za Mungu, kuna vitu zingine utakosa, na kama utaenda kwa njia za Mungu, kuna vitu zingine utazikosa kwa maisha yako, na vitu ambazo utazikosa kwa maisha yako, order of living hautatimiza, haitakuwa kwako. Of eating, hizo vitu zote hautatimiza kwa sababu umekosa kumwabudu Mungu na umekosa kutii sheria za Mungu. Shika mwenzako mkono, msimame. Bwana Yesu apewe sifa. Next Sunday kuna posta tuko nazo ambazo unastahili uchukue ili upate kumwalika rafiki yako. So tuko na posters ambazo nitawapea, na ukienda mwalike rafiki yako mkuje na yeye hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu yenu, nashukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu amewabeba. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame.